Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa katika siku ya leo tutafakari ni habari ya mauti, na somo kina kichwa kinachosema ijue mauti na kuzimu ili uweze kushinda. Mauti na kuzimu imeleta vilio vingi sana katika maisha ya watu wa Mungu, na huwezi kuishinda mauti na kuzimu kama huijui. Ndoto za watoto wetu zimeharibiwa, ndoa zimevunjika, biashara zimeharibika, mitaji imepotea, mahusiano kati ya mtu na mtu yamevunjika kwa sababu ya mauti na kuzimu. Kwa hiyo somo letu ni muhimu sana katika maisha yetu, na Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atatufundisha taratibu. Na somo hili lina sehemu kubwa mbili. Hii ni sehemu ya kwanza. Mungu akupe neema ya kusikiliza na sehemu ya pili. Maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Karibu sana Nuru ya Maisha. Mauti na kuzimu ni roho pacha zinazofanya kazi kwa siri na kwa kushirikiana sana. Mauti na kuzimu ni roho zinazofanya kazi kwa kutegemeana. Kuzimu huwa inatengeneza njia ambayo mauti inaitumia kuua, na hizo njia ambazo mauti inatengeneza ndiyo inafanya mauti isionekane, isijulikane. Mauti na kuzimu ina masikio, ina macho, ina miguu, ina mikono, na inaweza kupanda farasi, gari, pikipiki na kadhalika. Hivyo inaweza kutumwa kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani. Na tukisoma kile kitabu cha Ufunuo ule mlango wa 6 na mstari wa 8, Biblia inasema hivi: nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti na Kuzimu, akafuatana naye, nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa wanyama wa nchi. Sasa hapa Mungu anatusaidia ili tuweze kuiona mauti na kuzimu. Na hii mauti na kuzimu imetumwa. Sasa unaweza kuiona imepanda farasi. Kwa sasa hivi inaweza ikatembea juu ya mtu, inaweza juu ya bodaboda, inaweza juu ya gari na kadhalika, inaweza ikatumwa. Lakini hapa Roho Mtakatifu anatuonyesha ya kwamba hii mauti iue kwa upanga, iue kwa njaa, kwa tauni na kwa wanyama wa nchi. Kwa hiyo unapoona upanga, ule upanga ni mazingira ambayo yanaandaliwa na kuzimu, na mauti inakuwa nyuma yake kuleta uharibifu. Kwa hiyo watu hawataiona mauti, wataona kuna vita. Kwa hiyo watu hawatasema mauti imeua, watu watasema mauti, kifo hichi au uharibifu huu umetokana na vita, umetokana na njaa, umetokana na ugonjwa, lakini ni mauti. Kwa hiyo usipoigundua itaendelea kuleta uharibifu, huku wewe ukishughulika na ugonjwa au ukishughulika na njaa. Mauti ni roho ambayo inaweza kufanya kazi katika maisha ya mtu, na pia inaweza kukaa katika eneo ili kuharibu, kuua kila kilichopo katika hilo eneo. Mauti inaweza kufanya hivyo. Sasa hebu tuangalie mauti na kuzimu inapataje nafasi. Maana tunajifunza namna ya kuitambua mauti na kuzimu na kujua namna ya kushinda. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 28, Isaya 28 na ule mstari wa 18, Biblia inasema hivi: na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Kwa hiyo Mungu anatupa siri kwamba mauti na kuzimu huwa inapata nafasi pale dhambi inapokuwepo, au mapatano au maagano yoyote yanayofanyika nje ya utaratibu wa Mungu, mauti inachukua nafasi. Kwa hiyo ukiona mauti ujue dhambi ipo au maagano ambayo yamefanyika kinyume cha utaratibu wa Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Rumi ule mlango wa 5 mstari wa 12, Biblia inasema hivi: kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa hiyo Mungu anatupa siri ya namna mauti inapopata nafasi. Mtu mmoja anapotenda dhambi anapelekea mauti kuchukua nafasi, sio kwake tu huyo mtu, lakini na jamii nzima inayomzunguka nayo inaingia katika dhambi. Kwa hiyo mauti inakaa katika hiyo jamii yote. Hiyo ni siri kubwa sana. Kwa hiyo ukiona mauti kwenye maisha yako, inawezekana sio dhambi iliyotokana na wewe, lakini katika ile jamii inayokuhusu Inawezekana kabisa ilitenda dhambi na inapelekea mauti kupata nafasi. Kwa hiyo ili uweze kuishughulikia lazima ujue inapataje nafasi. Kwa hiyo msingi wa mauti na kuzimu ni dhambi au maagano yoyote yaliyofanyika katika jamii. Mtu mmoja anapotoka akafanya agano na adui nje ya utaratibu wa Mungu, agano lolote, basi ujue anakuwa ametenda dhambi na mauti inachukua nafasi juu yake, lakini na jamii inayomzunguka. Lakini vile vile Biblia inatuambia kwa mtu mmoja vile vile wokovu ulipatikana. Kwa hiyo hata wewe unapofahamu ile kweli na ukajua mauti inavyotenda kazi, unaweza kabisa kwa wewe mtu mmoja ukaleta mabadiliko makubwa, sio kwako tu na kwa watu wengine, uzima ukaingia kazini. Ni muhimu sana ili tuweze kuishinda mauti. Sasa Mungu anataka atusaidie. Sasa hebu tuangalie madhara ya mauti inapokaa mahali. Jambo la kwanza kubwa ambalo mauti huwa inafanya na kuzimu, inabadilisha mtu jinsi alivyo katika ulimwengu wa roho na kusababisha mazingira ya mtu katika ulimwengu wa kimwili kubadilika. Na hapo huyo mtu anahesabika na kuonekana kama mtu aliyekufa katika ulimwengu wa kiroho na kujikuta hana uwezo wa kufanya nini? Anakuwa hana uwezo wa kufanya maamuzi binafsi ya kujisimamia katika mambo yake mwenyewe, kwani roho hii ya mauti inakuwa inamuongoza na kumwelekeza nini cha kufanya na nini sio cha kufanya. Kwa hiyo anakuwa chini ya uangalizi wa roho hii ya mauti. Sasa hiyo inapelekea zile ndoto ambazo Mungu alikuwa ameziandika kwa ajili ya maisha yake au maono kutotimia katika maisha yake. Na unaposhindwa kujisimamia wewe mwenyewe, kitu gani kinatokea? Thamani yako mbele ya watu wanaokuzunguka inaondoka, lakini muda unapoteza. Na kingine ambacho kinatokea ni kwamba jamii inakutenga kwa sababu unaonekana hauna mchango katika hiyo jamii inayokuzunguka. Na hii inapelekea huyu mtu kuona hana sababu ya kuishi. Ni kitu ngumu sana. Wako ndugu zetu, wako marafiki zetu, wako majirani zetu, tunaona kabisa umri wao na viwango vya maisha wanavyoishi havifanani, havifanani. Anashindwa kuwatunza watoto wake, anashindwa kujisimamia yeye mwenyewe, kusimamia nyumba yake, inasumbua sana. Hiyo ndiyo mauti, ni madhara makubwa sana. Lakini jambo la pili ambalo litatokea mauti inapoketi katika maisha ya mtu au katika eneo fulani, ni kuondoa uhai wa kitu. Nikupe mfano. Kwa mfano, inawezekana kabisa mtu akaamua kuacha kazi kwa hiari yake mwenyewe, au kuuza shamba lake, au kuuza nyumba yake, na anafanya bila kujitambua, ili mradi tu aishi katika majuto, ateseke. Hiyo ndio mauti inavyooperate. Ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Pili, ule mlango wa pili na mstari wa 19, Biblia inasema hivi: watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri sana, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Unaweza kuiona mauti inavyokaa katika eneo fulani, kwamba hao watu wanamwambia Elisha, mahali hapa ni pazuri sana, lakini maji yake hayafai, lakini penyewe ni pazuri sana, pazuri sana. Hebu fikiria, nikufikirishe. Hebu fikiri, umepanga frame, wewe ni mfanya biashara, umepanga frame ya biashara, na ulipoangalia historia ya lile eneo ukaona kabisa lile eneo ni eneo la kibiashara, watu ni wengi, wanunuzi ni wengi, na ukaona watu wanavyopata faida katika hilo eneo, likakupelekea uchukue frame hilo eneo. Sasa umeshachukua frame, unafanya biashara, ghafla roho ya mauti inatumwa katika hilo eneo ambalo wewe unafanyia biashara. Ghafla wateja wanapungua, wale ambao walikuwa wanakuja unaona hawaji tena, hawaji tena, wanakukimbia. Kwa nini? Kwa sababu mauti iko katika hilo eneo. Kila wakitaka kuja, mauti inawahamisha, ili mradi wewe usistawi. Kama ulichukua ni mkopo, mkopo utajikuta unashindwa kurejesha marejesho, mwisho unaanza kula mpaka mtaji. Kwa nini? Roho ya mauti imeketi katika hilo eneo. Hiyo ndiyo tunayosema kuwa uhai wa duka umeondolewa au uhai wa biashara umeondolewa. Sasa hii inaweza kuwa kwa jambo lolote. Ukishaondoka ule uhai, hakuna ustawi tena, na hapo ndipo panapokuwa na huzuni na kilio kikubwa. Kwa hiyo usipoijua vizuri inavyooperate, utakuja kujikuta unashughulikia vitu ambavyo havitaleta mabadiliko kwenye maisha yako. Elisha alitambua kinachosababisha. Jambo jingine ambalo kwa akaishi madhara kwa habari ya roho ya mauti ni kwamba roho ya mauti iko tayari kumwacha mwanafunzi asome, lakini ikahakikisha afanikiwi katika hayo masomo. Lakini kuna wakati inamruhusu afanikiwe.
asome, inamfungulia milango yote ya kuhakikisha anasoma, lakini anasoma kitu ambacho sio cha ndoto yake au maono ambayo Mungu amemwitia. Kwa hiyo huyo mtu atamaliza, lakini kila alichosoma anakuja kugundua hakifanyiki kwa msaada katika maisha yake. Kwa hiyo ndio utaona mtu anakuwa na cheti kizuri, lakini cheti hakiwi tena msaada. Hiyo ndio mauti inavyooperate. Kwa hiyo unapoteza muda na unajikuta unaanza kusoma kitu kingine cha ndoto yako, lakini muda umekwisha pita. Kwa hiyo Mungu wa Israeli na Mungu wa Isaka aliyetupa somo hili katika sehemu hii ya kwanza, ninaamini atakuwezesha kupitia sehemu ya pili ambapo tutakwenda kuangalia mbinu za kutumia sasa ili uweze kushinda. Maana katika somo hili kwa sehemu imekupa kutambua mauti na kuzimu ni nini na madhara yake kwa sehemu. Madhara yake ni mapana mno, lakini Mungu ametupa kwa sehemu. Kwa hiyo Mungu huyu anayekupenda na kujishughulisha sana na maisha yako akujalie zaidi na zaidi kuitambua roho ya mauti na kuzimu na kuishinda. Mungu akubariki na Mungu akutunze. Katika Kristo Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.